Sisi ni jamaa la Bashimwenda, Bashikapama, ndio tunaingia hapa Kizozi kwa siku ya leo. Lengo letu zaidi ni siku nyingi kabisa hatujafika hapa kwetu. Kwanza tulipenda tukuje kuona kijiji chetu, maendeleo ya kijiji chetu tunasikia.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Jambo mzee,
Jambo,
labda ungeweza kujitambulisha.
mimi kwa jina naitwa Bali Ama Andre, niko mtoto wa Mzee Andrea Lulela, niko njukuu wa Mutakwa, niko mjukululu wa Lulela.
Na naona mmeweza kuingia watu wengi kabisa hapa Kizozi. Sijui unaweza kutuambia ni jamaa gani ambayo mmeweza kuingia hapa,
Sawa, sisi ni jamaa la Bashimwenda, Bashikapama, ndio tunaingia hapa Kizozi kwa siku ya leo.
na labda tungeweza kufahamu lengo na kiini cha nyie kuweza kujia hapa Kizozi.
Lengo letu zaidi ni siku nyingi kabisa hatujafika hapa kwetu. Kwanza tulipenda tukuje kuona kijiji chetu, maendeleo ya kijiji chetu tunasikia, na pili tunasikia kuko matatizo matatizo kidogo, na sie ndio wanafamilia. Ingekuwa heri watu tuikale pamoja, tuzungumuze pamoja, tujue nini matatizo ya kijiji chetu, nini inatokana. Tuko watu ambao tunazaliwa pamoja na tupate kumaliza hayo yote matatizo kama tukisikilizana kwa jinsi tutakavyoshauriana.
Na vipi awe majadiliano pamoja na ndugu wote kwa ujumla yanaweza kadumu kwa muda wa siku ngapi?
Inawezekana kabisa, lakini tulikuwa napenda tujitahidi ndo siku mbili au siku tatu, kama muda utaturuhusu.
Na vipi mapokezi, imeweza kupokelewa namna gani katika mji huu wa Kizozi?
Mapokezi tumepokelewa, tumesalimiana. Hiyo ndio kabla tuliona kama vile wa ndugu zetu wa Kizozi, tulifurahiliana na walitukaribisha tu vizuri. Hiyo ndio tulitaka kuona tatizo tu. Sasa watu wenyewe wamefika, kuliko wakuja upokelewa wasaidiwe mizigo. Lakini Baadhi ya hapo tuliona labda hawakuwa natambua, baada ya hapo walikuja tukasalimiana vizuri na mpaka hivi tunaendelea, tuko vizuri tu, hakuna hata shida moja.
Na vipi maandalizi? Maandalizi imeweza kujiandaa namna gani?
Maandalizi tu yapo, maandalizi iko mazuri tu. Najua maandalizi yote, hakuna shida, chakula kipo, tutakula, hakutakuwa shida yoyote.
Sawa, neno lako la mwisho unaweza kuambia nini wanatufuatilia kama ndugu jamaa wanatufuatilia kwa muda kama na huu?
Naweza kuambia kama wandugu zetu wote wajitahidi wakuje na roho safi, tuingie ndani ya kikao tupate kujadiliana mambo muhimu ya kijiji chetu. Hiyo ndio naweza kumalizia kabisa. Wajisikie huru bila wasiwasi, bila woga, bila mashaka mashaka, bila maswali maswali mengi ya kujiuliza hawa ndugu sasa wamefika huku ni kitu gani. Hiyo naweza kufurahia sana.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.